Mamlaka niliyokabidhiwa ninakutunuku shahada ya uzamivu ya Kiswahili, yaani Doctor of Philosophy in Kiswahili ya Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar. Serikali itaendelea kuchukua hatua za kuimarisha mazingira ya kufanyia kazi ili yawe bora zaidi na kila mmoja atimize wajibu wake katika kufanikisha malengo na dira ya chuo hiki. Nachukua fursa hii kukupongezeni kwa mafanikio hayo ya kitaaluma ambayo chuo chetu kinaendelea kuyapata. Pamoja na hayo, bado tuna wajibu wa kuhakikisha kuwa SUZA inaongeza jitihada za kuzidi kuwa bora katika kuwaandaa vijana wetu kwa mahiri na weledi kitaaluma, wenye ubunifu wa kutambua fursa na kwenda kuzitumia ipasavyo. Tutoe wahitimu wenye uwezo wa kuhimili ushindani uliopo katika soko la ajira ili waweze kuajirika na kutumia elimu waliopata kuweza kujiajiri wao wenyewe. Kauli mashuhuri kuwa elimu haina mwisho. Kumaliza daraja hiyo ya elimu mliyoipata iwe ni sababu ya kujiwekea malengo ya kutafuta kiwango cha juu zaidi cha elimu. Kadhalika, mfahamu kuwa jamii ina matarajio makubwa juu yenu katika kwenda kuleta mabadiliko ya kimaendeleo. Na wasihi wahitimu mtumie vyema taaluma mlioipata katika kuitumikia jamii ya Wazanzibari. Serikali inaangalia namna bora zaidi ya kuongeza ufanisi wa kazi za Bodi ya Mikopo ya Elimu ya Juu pamoja na kuhakikisha fedha kwa ajili ya wanafunzi wanaojiunga na elimu ya juu zinapatikana kwa uhakika. Ni jambo la kutia moyo kuona kwamba tunaendelea kupiga hatua za maendeleo katika Chuo Kikuu cha SUZA kutokana na kuwa na idadi kubwa ya wahitimu wa programu mbalimbali kwa kila mwaka ambao wanafaulu na kuhitimu masomo yao. Nimefurahi kusikia kuwa kwa mwaka huu 2022 kumekuwa na ongezeko la wahitimu kufikia 1913 ikilinganishwa na wahitimu 1894 waliohitimu masomo yao katika sherehe za mahafali ya 17.
Elimu inayotolewa Zanzibar inamkomboa kijana huyu si tu aelimike, lakini mwisho wa siku aweze kujiajiri au aweze kuajiriwa. Na hichi Chuo Kikuu cha Zanzibar SUZA ni lazima tucheze nafasi yetu katika hili, kuhakikisha wahitimu wetu hawa tunaowatoa wanakuwa na zile skill ambazo zinahitajika katika ile fani wanayosomea, ili mwisho wa siku kupunguza mzigo kwa serikali na kwa wazazi ambao wameshachukua jitihada kubwa ya kuwezesha kwa mtoto huyu, anaporudi nyumbani isiwe mzigo.
Pia kwa kutilia mkazo sekta ya uchumi wa buluu, tutajenga taasisi ya sayansi za bahari katika kampasi ya Nkrumah, ambapo tutakuwa na jengo la utawala la taasisi ya ubaharia, ujenzi wa sehemu ya kuegeshea boti ndogo ndogo na uwekaji wa mifumo ya mtandao pamoja na ununuzi wa vifaa vya maabara na kompyuta na maktaba. Fedha za ujenzi wa miundombinu hii tayari zimeidhinishwa.
Hongera sana.